Bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke, anasema kullu bini untha, kila mtoto wa mama, kila aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata akiwa salama kiasi gani, kwa muda mrefu kiasi gani, awe na afya kiasi gani, yauman, ipo siku moja, ala alatin hadibaa mahmulu au manqulu, atabebwa juu ya jeneza, kwa maana kwamba atakufa. Kwa hiyo anaingia hapo kila aliyezaliwa na mwanamke. Kama hakuna aliyezaliwa na mwanamke katika sisi, eti tunadanganywa siku nyingine eti kuna mwanamme wa kwanza kazaa. Uongo. Hamna mwanamke aliyezaa wala hakuna atakayezaa katika wanaume. Basi wote waliozaliwa na mama watakufa. Mimi na wewe, ipo siku, umri uwe mrefu utakavyokuwa, alumru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri wallailu mahma tala fala budda min tului alfajri. Kama vile usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itafika, kutaadhiniwa, utasikia salatu khairun minan naum, uwe usiku mrefu utakavyokuwa, na vile vile umri uwe mrefu utakavyokuwa, tutakufa siku moja, tutaondoka katika hii dunia. Kwa ajili hiyo basi, hawa akina mama ambao kila unapokwenda unawapata wao mstari wa mbele, sisi tunatakiwa sisi ndo waandalizi wao, kwa sababu Allah katupa sifa nyingine katika Qur'an akasema, arrijalu qawwamuna ala nisa. Najua Maalim Dimoso alikuwepo hapa na huu uwanja huu ni wake yeye, mimi ni mwanafunzi katika kadhia hii, lakini nasema kama yeye ni bahari katika hilo, kad yujadu fi nahri ma la yujadu fi lbahri, wanasema unaweza ukapata kitu kwenye mto ambacho hukukipata kwenye bahari. Kad yujadu min almafduli ma lam yujadu min alfadil. Hizi ni taratibu za kiadabu la Arabi. Maalim Dimoso anajua uwanja huu kuzungumza vizuri sana. Mwenyezi Mungu awaweke mashekhe wetu, ulama wetu, wahadhiri wetu, maamiri wetu, wanafanya kazi kubwa. Sisi kwa hakika tumekulia kuipenda dini kwa sababu ya hawa maamiri. Huyu Amiri Lulu jina lake katika masikio yangu lina zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo ukirudi nyuma katika umri wangu miaka 40, unapata hapo ni mtoto wa miaka 7, 9, 10. Majina ya kina Amiri Lulu, Amiri Fimbo, Amiri Alawalina, Amiri Yunus, mamarehemu hawa wote sisi ndio tulikuwa tukifika kwenye jitimai kubwa kule Kenya. Kulikuwa kuna mpaka leo kuna sehemu inaitwa Diani. Sisi tulikuwa tukienda, mimi na miaka 10 nilikuwa nikienda Diani. Anajua Amiri Lulu, tunachungulia kama vile watoto wanavyochungulia, na sisi tunapiga kelele zile zile. Leo eti na sisi ndio tunasimama mbele tunatoa mawaidha. Wakati tulikuwa tunawafanyia wazee kelele, na wazee walikuwa hawatufukuzi, wanatuambia tuacheni kelele, na watoto hawafukuzwi msikitini. Wanasema siku ukiona msikiti wenu hauna watoto mjue mmeangamia. Na ndio misikiti mingine inakuwa hivyo. Maamiri hawa ndio waliotupendezesha wakatuia himma na hamu ya kuipenda dini na hamu ya kuzungumza. Tukauliza, kwa nini huyu Amiri Lulu ndo jina lake hili? Asema hapana, mzee Darweshi alikuwa anasema huyu akiongea maneno yake kama vile lulu, akaitwa Amiri Lulu. Mwenyezi Mungu awaeke maamiri, msivunjike moyo na kazi hii, na maamiri wetu hapa wafuoni ambao ni Fuoni imezaa hii Kianga na Kidoti, kina Amiri Wakati, Amiri Ali, katibu wangu Jabu, ni watu muhimu mno wanaofanya hizi kazi. Kama kuna watu wananisikia, msije mkawatupa mikono watu waliokubali kubeba risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitangaza katika ulimwengu leo. Akina mama Sisi ndio tulioachiwa jukumu lao kama wazee au kina baba. Arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu qanitatun, mpaka mwisho wa aya. Yote majukumu haya tumepewa sisi. Unajua kwa nini hakupewa yeye nafasi ya kukuacha wewe talaka? Mnaonaje kama wangepewa nafasi hii wanawake ya kutuacha sisi? Hapa Amiri, wewe usingekuja kuandaa kwanza jitimai, ungekuwa ushapigwa talaka zako 2, 3, 4, 5. Kwa sababu hivi sasa wao wanasema bwana, mimi nishaiandika mimi talaka, wewe tia saini tu. Wao wanakuambia hivyo. Wewe usi unajua wewe ndio mwenye talaka, unasema nishaiandika, tia saini, nasubiri saini yako tu. Niliwahi kusuluhisha ugomvi mmoja kati ya mume na mkewe. Yule mwanamke unajua aliniambia nini? Shekhe, mimi siachwi na wanaume, mimi ndo naacha. Anasema hajawahi kuachwa, anaacha yeye. Sasa yeye hajapewa nafasi ya kuacha na anaacha yeye. Sasa angepewa nafasi ya kuacha ingekuwaje? Kungekalika. Sasa umepewa wewe nafasi, tena ukapewa tatu, kwamba zitumie vizuri, zitumie katika hikma ya hali ya juu. Au hata ukiwasikia wanasema niache kama mwanamume kweli, usimwache. Sema mimi mwanamke ndio nishakubali. Lakini ikiwa utasikiliza maneno yao na kwenda mbio kwa ajili ya kuridhisha matakwa yao, umepotea. Kwa hiyo tunawatizama kama vile ambavyo ni watu muhimu sana katika ulimwengu wetu, na ndivyo ilivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja tu, maneno yake mengi alikuwa kirakiz kuhusu akina mama. Alikuja kumpata mwanamke anauliwa, zikashuka aya wa idha almauudat suilat bi ayi dhanbin qutilat, kwa sababu ya kunasihi watu wasiue. Watu walikuwa hawampi haki yake ya mirathi. Akasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, yani kana kwamba wewe mwanamme ndio ulikuwa huna kitu kutokea tangu na tangu, mwanamke haki yake ipo. Ndio maana aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man ala jariyataini, atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaleghe, mpaka akawapeleka kwa waume zao, mpaka basi yeye na mimi tutakuwa peponi. Hadithi nyingi mpaka watu wakawa wanatamani kuwa na watoto wa kike, baada ya kwamba mtu idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Alikuwa akiambiwa bebi, umezaliwa baby girl, anasema msimlete, msimlete, aibu, aibu. Ikawa mtu anatamani, ya Rasulullah, wawili eh. Je, mmoja tu? Anasema basi mmoja pia. Mtu anatamani sasa awe na angalau mtoto mmoja wa kike. Yote ni kwa sababu ya wanawake, umuhimu wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hii ni aya inayoonyesha wazi kwamba hapa kuna lengo la kwenda kumpa sharafu yake mama, na Mtume akaifafanua. Ya Rasulallahi, man ahaqu nnasi bihusni sahabati? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala abuk. Kwa hiyo kama ni mashindano, dhahabu amechukua mama, silva amechukua mama, na shaba amechukua mama. Baba akapewa shada la maua tu, akaambiwa clap for him, watu akampigia makofi, lakini zote amechukua yeye, amechukua mama. Na mara nyingine watu waje wanakuja kwa Mtume, tumesikia kuna jihadi ya Rasulullah. Akasema, je, wazee wako wako hai wewe? Ndio. Baba kishakufa, mama yuko hai. Jannatu tahta aqdami al-ummahat fafihima fajahid. Jihadi yako mtizame vizuri mama yako, watizame vizuri wazee wako. Huyu mwanamke akachungwa chungwa. Zote hizi nusus in dallat ala shay'in fa innama tadullu ala sharafi almar'a, utukufu, fadhila, kwa sababu anabeba mambo mengi. Hapa sasa hivi tukianzisha mchango tu, wallahi watatupita wao, watafanya maajabu, watalia kwa ajili ya dini hii.
Kwa sababu wao ndio walotuzaa, wakatubeba, wakatunyonyesha, wakatulea. Sasa tena ya wanaume kwa ajili ya wanawake, tukiondoka katika hii jitimai, kila mmoja aongeze maradufu. Kama alikuwa na mkewe amchunge sana, amwandae sana. Kama alikuwa na mama aandae, kama alikuwa na binti, watoto awaandae, si kwa ajili yake tu, kwa ajili ya taifa letu la kesho. Mambo ni mabaya huko nje, ndugu zangu. Wao wakitaka jambo wanalifanya. Almar'atu silahun dhu haddain, hii ndo silaha, ndio maana inatumika kila pahali, kwa sababu ni silaha. Sisi hatujaitumia tu kikamilifu. Kuitumia kwetu ni kuamka, tujue kwamba kumbe sisi tukimtumia huyu mwanamke katika hali halisi tutafaulu. Je, tumeamka? Tumejua? Tumefahamu? Pale pale nyumbani, ngazi ya nyumbani, anza nyumbani kwako kama baba, anza mageuzi. Hebu kutupa jicho utizame kwa hali ambayo sio ya kawaida. Nimpange vipi mama, mke, mtoto katika mageuzi na mabadiliko ya nyumba hii? Wallahi utafanikiwa. Lakini ikiwa yeye bado, ndugu zangu, tutakuwa kila siku tunapanga mikakati, tunapanga mambo, lakini mafanikio yatakuwa ni machache sana. Siku moja qadhi wa Marru bilad ma waraa an-nahr, akiitwa Ibnu Abi Maryam, Nuh Ibnu Abi Maryam, alikuwa na mtoto wake kijana shababa, nataka kumuozesha. Sasa sikiliza, akaenda kwa jirani yake, alikuwa majusiyun yaabudu nar. Jirani yake ni majusi, mungu wake moto. Akamwambia, nimekuja jirani yangu, ehe, hujaji wako? Asema, jitu astashiruk, nimekuja nataka ushauri. Ghadan uzawiju ibni, kesho naenda kumwozesha mwanangu, hebu nishauri mke wa kumwozesha mwanangu, nishauri sharikatu hayati ibni, nimchague yupi, vipi, nataka ushauri wako. Hajaenda kumshauri shekhe wala hajaenda kumshauri mufti, ye mwenyewe ni kadhi wa Marw. Sasa ule majusi akashangaa, anta alladhi yastaftuka nnas, annas yastaftunaka ant, wewe ndiye yule ambaye watu wanakuja kwako kuomba fatwa kila siku, wanakuomba ushauri, wanakuuliza maswali na unawajibu. Kadhi zama hizo mpaka leo ni watu wana msaada mkubwa sana katika masala ya Waislamu. Sasa wewe watu wanakuomba kila siku fatwa, tati lyauma watastaftini, unakuja hapa unaniuliza mimi kwanza unajua mimi majusi, unajua mimi si Muislamu, unaniambia nikupe ushauri, nikupe ushauri au unanijejea, nikupe ushauri gani? Akamwambia, latushiranna alayya, nasisitiza kama unanijua mimi ni kadhi wa mtaa huu, lazim unipe ushauri, lazim utatoa rai yako unipe, nifanyeje kuhusu mtoto wangu, nifanye nini, nipe ushauri wako. Sasa sikiliza ushauri wa majusi. Akamwambia, inna raisa alfurs Kisra kana yakhtaru almal wa inna raisa an-nasara alqaisar kana yakhtaru aljamal. Anaambia katika kadhia hii ya watoto wa kiume wanapotaka kuoa, viongozi wetu sisi mafursi, yeye ni mfursi yani, ambaye ni Kisra adhimu lfaris, kana yakhtaru lmal, wakati wa mambo ya ndoa ilikuwa hashughuliki na kitu chochote, yeye alikuwa akishughulika na mali, kwamba wewe ukipata mwanamke ana mali ndio basi, usitizame kitu chochote kingine. Ukimpata mwanamke mwenye uwezo, hata akiwa mshirikina, akiwa mwabuduji wa mizimu, yoyote, maadamu ana pesa. Na fikra hizo mpaka leo zipo, na ndani ya jamii yetu ya Waislamu pia tupo.
Kuna mmoja anasema, bwana, ukipata mama mmoja hivi ana uwezo wake awe vyovyote, mi namtaka kama anataka mume. Sasa hata kama atabadilika huko huko mbele ya safari. Sasa nitambadilisha, nitambadilisha. Sasa kuna kubadilishwa wewe sio kubadilisha tu. Akikubadilisha wewe je? Sasa ipo hiyo mentality kwamba bwana Mungu anipe tu hela vyovyote itakavyokuwa, vyovyote, kwa njia yoyote, mi muhimu anipe hela tu, inshallah nitatubu huko mbele ya safari. Sasa anasema raisana kana yakhtaru almal, kiongozi wetu sisi alikuwa anachagua pesa. Kwa hiyo mwanamke yoyote mwenye pesa huyo ndo anapewa priority kwamba mchague huyu. Wa kana raisu nasara yakhtaru aljamal, na hao manasara ndo anampa ushauri, si ameomba ushauri? Na hao manasara hawa Wakristo, raisuhum Kaisar kana yakhtaru aljamal, kiongozi wao alikuwa yeye haangalii pesa zaidi, anatizama uzuri, umbo, sura. Mwanamke akiwa mzuri, basi awe maskini, awe mjinga, awe mushriki, awe mchukue huyo, ndo priority ya mwanzo. Wakanat, asema wakanat alarab fi jahiliyati, Majusi anamwambia, na Waarabu wa jahiliya kanu yakhtaruna an-nasaba walhasab, wao walikuwa hawatizami sana mali wala uzuri wa sura, wao walikuwa wanatizama nasabu ya mtu, anatizamwa koo yake, mlango aliyotoka na hali ambayo ya wazee wake walivyo katika hishma. Wa raisukum Muhammadun kana yakhtaru ad-dina wal akhlaq, na kiongozi wenu wewe Kadhi Muhammad alikuwa anachagua dini, anachagua na akhlaq, tabia nzuri. Fandur, sasa anamwambia sasa, biayihim taqtadi. Sasa angalia mwenyewe hawa nilokutajia wote, Majusi, Nasara, Muhammad, Jahiliyatul Arab, fandur biayihim taqtadi, wewe unamfuata nani katika hawa wote? Unamfuata nani katika hawa wote? Kwa hiyo yule ambaye atakupendeza katika hawa, mwenye mali, mwenye uzuri, mwenye nasaba au mwenye dini na akhlaq, aliyechagua yoyote hapa, we unamchagua nani kumfuata? Mfuate mmoja katika hawa. Kama unalazimisha nikupe nasaha, nasaha yangu hiyo. Yule bwana akaondoka pale akiwa amepata faida. Unajua tunaweza tukapata faida, sio lazima tupate kwa ndugu zetu Waislamu, tunapata katika wakati mwingi kwa watu wengine ambao hatukudhania. Na hivi ndivyo ilivyo hikma. Alhikmatu dhalatu lmumin ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Hikma ni kitu chetu sisi, ni mali yetu sisi, ni kipotewa yetu sisi. Pahala popote ukipata, hata kwa mtu aliyekuwa si mwenyewe unavyofikiria, hiyo ni yako, chukua. Na hivi ndivyo alivyoondoka huyu bwana, akajua kwamba mimi nikitaka kufanikiwa, mtoto wangu naye afanikiwe, nimtafutie mke bora, nimtafutie mke mzuri, ili ajenge taifa la kesho litakalokuwa linamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujua uchungu wa hii dini. Kwanza anaanzia hapo, foundation kutoka katika grassroots, hapo ndio mwanzo. Na wengi ambao tumefeli kuanzia huko, na kutengeza imekuwa tabu sasa, kwa sababu hatukuanzia mbali, tumeanzia sehemu ambayo sio. Kwa ajili hii basi, kama tuliwahi kutegemea ukuta mbovu tukaangukiwa au tukavunjikiwa, sasa tuna nafasi ya kufanya renovation. Makongamano kama haya ni mazuri sana ya watu kurudia hesabati zao, kuwaelezana ukweli kuhusu jamii yetu ilivyoporomoka, ubovu wa nyumba zetu na mitaa yetu na hali yetu yote ni watoto, malezi, na mlaumiwa ni mama, kwa sababu mama akilaumiwa ndio umelaumiwa wewe, baba hukumjenga vizuri. Mnajua ile hikaya ya Saidna Umar Alipokuja baba anamlaumu mwanawe kwamba mwanangu huyu amenipiga, mwanangu huyu lakini amenipiga, salhu fima darabani, kwa nini amenipiga? Mtoto akaitwa, mbona unampiga baba? Hujui utukufu na fadhila ya baba? Akasema, ikiwa mimi nimemkosea babangu. Mtoto anamshtaki kwa Omar, kosa moja, yeye amenikosea zaidi ya moja. Baba amekukosea nini? Na wewe ulikuwa ndo hujazaliwa, yeye ndo alokuzaa. Anasema kwanza, kunichagulia mama bora. Mimi alitafuta tu mwanamke yoyote huko akakamata, kama tunavyokamata sisi kwenye mitandao na pahala popote, njoo, siwezi kuishi bila ya wewe. Haya, alafu anakuzalia. Ujue unamchagua mke ndio unamchagua mtoto, unamchagulia mama bora mtoto wako au mama mbaya mtoto wako. La pili, shanizaa, nishakuja, hakunisomesha akanifundisha. Kweli mimi ni jahil, lakini aljahila yataallam, mjinga anasoma. Mimi sikusoma, yeye amenipa tu ng'ombe, amenipa tu mbuzi, amenipa tu kondoo, haya nenda kachunge. Basi mi kazi yangu ni kuchunga. Na la tatu, huyu baba hakunipa jina zuri. Amekuitaje? Ameniita Jul, Dudu Mavi ndo jina langu mimi. Ndo ulionapi baba narembea tu jina ananipa hilo, mimi mwenyewe naona haya. Sasa mimi nimekosea, lakini yeye amekosea makosa matatu: hajanitafutia mama bora, hajanipa jina zuri, hajanisomesha akanifundisha. Omar akajua kwamba sisi kama wanaume tunakosea sana mara nyingine. Lakini pia kuna wakati Omar alikwenda katika jangwa la Makka, akampata mwanamme anachunga mbuzi, akamwambia bi'ni shatan min hadhihi shiyah, niuzie mbuzi mmoja. Mwanamme yule akamwambia Omar, siwezi kukuuzia, niuzie, siwezi kukuuzia. Hajui anaongea na nani. Akamwambia siwezi, hebu nipe sababu kwa nini. Kanambia innaha laysat milkan li, hawa wanyama unaowaona si wa kwangu, kwa hiyo siwezi nikauza mimi kisichokuwa changu. Katika shuruti za buyu walivyotusomesha walimu wetu kule kwamba uuze kilichokuwa chako, hakiko kwenye milki yangu hiki, siwezi kukuuzia. Omar akamwambia, atajuaje huyo bwana wako kwamba umeuza mbuzi mmoja? Biha li thumma qul li sayyidika akalahu dhib, niuzie mmoja alafu nenda kabosi wako mwambie ameliwa na mbwa mwitu, alafu mimi na wewe tumesha make deal, tumemaliza. Yule mchungaji akamwambia, ya hadha aaqulu li sayyidi akalahu dhib fa aina Allah, ikiwa nitamwambia bosi wangu kaliwa na mbwa mwitu mbuzi mmoja, Allah nitakuwa nimemwacha wapi wakati huo? Najua kama huyu anadanganya. Kwa hiyo mimi siangalii bosi wangu hajui, mimi namrai Allah subhanahu wa ta'ala, ihfadhillaha yahfadhk, kila unakokwenda anakuona. Umar akamwambia khudhni ila sayyidik, nichukue nipeleke kwa bosi wako, kwa bwana wako. Akamchukua akampeleka, hajui kama ni Amirul Mu'minin. Kufika kule akamwambia, bwana, bi'ni abdak, hebu niuzie mtumwa wako. Yule alimtambua huyu ni Amirul Mu'minin, akamwambia heshima yako kwangu ni kubwa, huwa lak, ni wako tayari. Akamnunua, kisha akamwambia anta hurrun liwajhillah, kuanzia leo we si mtumwa tena, uko huru. Na hiyo ilikuwa ni maana kubwa mtu unapoachiwa uhuru, asikufanye tena mtumwa huyu, nimekununua na nimekuacha huru. Kisha wakati anaondoka yule akamfuata Omar akamuuliza, atadri ma alladhi a'taqak, unajua kitu gani kilichokuacha huru? Akamwambia la. Akamwambia a'taqatka tilka alkalima aina Allah, kilichokuacha huru wewe, mmeathirika mimi na lile neno ulilosema, aqulu lisayidi akalahu dhib aina Allah, nikamwambia bosi wangu kaliwa na mbwa mwitu, Allah nitakuwa nimemwacha wapi? Ananiona, ananisikia. Neno lile ndilo lilofanya mpaka umeachwa huru. Wa arju, na neno hilo hilo kama lilivyokuacha huru katika dunia, arju an tu'tiqaka fil akhirah, nataraji kesho pia litakuacha huru na moto. Neno hilo hilo, chunga hilo hilo, kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niambie, kama sisi katika mazingira yetu, maisha yetu, tunatengeza generation ya watu kama hawa, kweli tungeshtakia sisi kwamba kuna ufisadi wowote? Kweli hizi serikali zetu zingepiga kelele kwamba tunaibiwa hela? Kweli watoto wetu wangekaba watu? Kweli kweli hata, lakini tumekosea katika suala la kujenga. Ujenzi mkubwa ni huu unaofanywa hapa, ujenzi wa kuwajenga watu, kuwafinyanga watu mpaka awe mtu wa kisawasawa. Huyu tayari. Hawa maamiri wamejengwa na mzee Darweshi, alikuwa ni walii yule. Kwa jinsi sisi hatujamuona, tulikuwa wadogo wenzie, lakini mashehe zetu walivyokuwa nasi wakituambia kuhusu mzee Darweshi, wasema yule ni walii min auliya illah, amewafinyanga akawatengeza watu leo mpaka leo, pamoja na kupigwa vita jitimai hizi, lakini alhamdulillah matunda yake yanaonekana, kwa sababu jambo lolote likifanywa kwa ajili ya Allah, hilo litakuwa halipigiki vita. Imam Malik alipotunga Muwatta, ile Muwatta ya Malik zilikuwa nyingi, zipo. Akamwambia, mbona unatunga tu, ni zipo nyingi nyingi. Sema ataibakisha Allah Muwatta itakayokuwa imetungwa kwa ajili ya Allah. Wanasema katibu wa kitabu Ajurumi, Muqaddimatul Ajurumi, kitabu cha nahwu ni kidogo mno, lakini maana yake na mambo yake ni makubwa. Wanasema mwandishi wake, watoto wanakijua, wanafunzi ibtidai, alipoandika qawaid hizi za nahwu, kwanza aliandika akiwa Baitullahi al-Haram pale Makka, anaiangalia Al-Kaaba, na watunzi wengi walikuwa hivyo, unapata ile ruhania huku unaiangalia Al-Kaaba, huko kwenye Raudhatu Sharifa, anatunga vitu vyake. Alivyoimaliza ile Jurumia, sisi tunaita Ujurumia, Ajurumi, akaitupa katika bahari, akasema ikiwa imeandikwa hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haitoroa. Akaitupa katika bahari au katika maji, kisha kenda akaichukua, ni kavu vile vile, haijaroa. Ndio tunayosomeshwa na ndio milango ya qawaid. Jambo lolote likifanywa kwa ajili ndani yake kumetakiwa radhi za Allah, litabaki. Allah sema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni tu, msifanye kwa sababu watu waone. Allah ndiye atakayeona na mtume wake na waumini wataona. Fanyeni ikhlas. Sasa hii kazi ya kujenga watu ni kubwa, ina fitna nyingi, ina mambo, lakini usihadaike. Katika wasia ambao niliwahi kusoma miongoni mwa nyasia tulizopewa na wazee wetu, alisema wala usihadaiwe na sifa za wenye kukusifu, wala usiadaike, wala usibughudhike na kashfa za wenye kukashifu. Chukua haya mambo mawili ukiwa daia: sifa za wenye kukusifu la taltafit ilaiha, wala kashfa za wenye kukashifu la taltafit ilaiha. Endelea na kile ambacho unakiamini wewe kwamba unakifanya basi. Lakini ukia bwana wameshaniambia nimeiba, bwana mimi sifai, mimi hivi, mimi anasema simba huwa siku zote anamla swara. Swara ana mbio sana kuliko simba. Huo ndio ukweli. Anakimbia sana, lakini katika wanyama wanaoonewa sana ni yeye, pamoja na mbio zake. Wanasema ulama, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kugeuka. Yeye anapoanza kukimbizwa tu yeye kugeuka, kugeuka. Kwa hiyo mimi na wewe kama tunafanya kazi tusigeuke.
Tukigeuka tutumeliwa. Amiri wakati usigeuke, Amiri Ali usigeuke, Amiri Lulu usigeuke, maamiri Waislamu, duat, vijana katika kazi usigeuke. Mimi wanaona baadhi ya watu wanageuka, wamesema bwana yeye. Wewe unapata shida kwa nini? Angalia kigezo chako Mtume Muhammad. Katika sira tuliwahi kusomeshwa, anasema in kunta shaban faqudwatuka Muhammad, in kunta shaykhan faqudwatuka Muhammad, in kunta tajiran qudwatuka Muhammad, in kunta faqiran qudwatuka Muhammad, in kunta ghaniyan qudwatuka Muhammad, in kunta muhariban qudwatuka Muhammad, in kunta musaliman qudwatuka Muhammad. Yani ukiingia katika utawala wake Mtume, wewe uwe yeyote yule katika maisha, utapata Mtume ni kigezo chako. Ukiwa kijana, Mtume wako alikuwa kijana, sivyo? Angalia alivyokuwa kijana, alikuwa anaishi vipi. Akiwa mzee, mtu mzima, babu, Mtume alikuwa mzee, mtu mzima, babu, wana wajukuu zake akina Hassan na Hussein wanakuja. Mara nyingine anasali naye hapa, anamweka. Akaswali siku moja na Umama ambaye ni binti wa binti yake, akawa wakati akienda kusujudu anamweka, anasujudu, akinyanyuka ananyanyuka naye, mpaka ikaja ile fatwa ya kwamba al-amamatu akhafu min al-umama, au amama ni mwepesi kuliko umama. Yani anasema mtu nimerukuu, kilemba changu kimedondoka, je, nikiokote? Muhadithi aliyempa fatwa akamwambia kiokote. Je, sala yangu itakuwa haijabatilika? Naambia la, Umama alikuwa mzito kuliko amama. Yani yule mjukuu wa Mtume alikuwa mzito kuliko kilemba. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamuokota baada ya kutaka kurudi juu, anamnyanyua tena anambeba. Kwa hiyo wewe okota kilemba chako, usiwe na wasiwasi, na sala yako itakuwa sahihi. Na mara nyingine anasali, wanakuja wanaparamia juu ya ushingo ya Mtume sallallahu alaihi, mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni babu huyo. Kisha mara nyingine anabusubusu wajukuu wake, mpaka akaja mwingine anambia Rasulullah, unabusu wajukuu, unabusu watoto? Kaambia ndio. We hubusu? Asema inna liya asharatan min al-atfal ma qabbaltu wahidan minhum, minna watoto 10 sijambusu hata mmoja. Mtume akamwambia nitafanya nini mimi kama huruma imeondolewa katika moyo wako? Babu, hapa tunao mababu, ni mara ngapi umembusu mjukuu wako? Kama una mke, Mtume alikuwa na mke. Kama una mke mmoja, Mtume alikuwa na mke mmoja kwa muda miaka 25, Bibi Khadija. Kaisome historia, aliishi naye vipi? Kama una wake wawili, Mtume alikuwa nao. Kama una zaidi ya wawili, Mtume alikuwa nao. Kaangalie alikuwa anaishi vipi nao. Kama una mwanamke mwenye wivu, na wengi naamini hapa msikitini wako hivyo, Mtume alikuwa naye, si alikuwa naye, alikuwa nao. Mara nyingine Mtume anafungua mlango pole pole usiku, Bibi Aisha kumbe yuko macho, Mtume anafikiri kalala, na yeye anafungua shuka lake pole pole, anamtizama kwa jicho moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaufunga mlango pole pole asimuamshe. Kumbe Mtume wetu anataka mkewe aendelee kulala, apumzike, asimuamshe kwa kelele za mlango. Lakini Bibi Aisha anaona Mtume anaacha zamu yangu, anaenda kwa wake wenzangu usiku, sikubali. Akaamka na yeye, Mtume kufunga mlango tu, na yeye ameshuka, amefungua mlango, anaanza anakwenda wapi? Mtume huyo mpaka Baqii al-Gharqad, anaacha Hujurat pale, ule msikiti wake pale, anakwenda zake makaburini, anasimama anaomba dua. Bibi Aisha yuko nyuma anatizama, akimaliza dua ataenda wapi?
Anamaliza dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anageuka. Kugeuka tu Bibi Aisha akawa yeye ndo wa kwanza kugeuka na kurudi nyumbani haraka. Kufika tu akaingia nyumbani haraka haraka, akajitupia bedsheet yake akajifunika. Lakini kwa sababu alikuja mbio, ikawa zile pumzi zinasikika. Mtume akasikia, akamuuliza Aisha, vipi? Kuna nini? Akaambia hamna kitu ya Rasul. Akamwambia, wewe uko kwa Mola wako na Mungu wako, sisi tumeshughulika na mambo ya ukewenza. Nilifikiria umeenda mmoja kwa wake zako huko kwa kukimbia na kukata zamu yangu, kumbe umeenda zako makaburini. Sasa unaye kama huyo wewe? Mwingine analeta kisahani cha chakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wageni wamekaa mbele ya Mtume. Anakuja Bibi Aisha anakipiga mkono kile kisahani kwa sababu hakikupikwa na yeye. Anasema analetea chakula huku, zamu sio yake, mume wangu yuko huku, kwani sisi huku hatujui kupika? Anakivunja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wageni, ana wageni. Alafu anaokota kile kilichodondoka Mtume kwa mkono wake, alafu anasema leteni sahani nyingine mpya. Anaweka ile iliyokuwa imeletwa imevunjika, anarudisha iliyokuwa mpya. Sasa wageni waliokuwepo pale wote wanatizamana. Mtume anajua hawa labda wanataka kusikia mimi nitasema nini. Mtume akamwambia gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu, basi yamekwisha. Sasa we leo nenda nyumbani kwa shehe wakati huyu amiri wakati. Amiri wakati si ana wake wawili, sijui ana wawili. Amiri unisame nisije nikatangaza kumbe siri. Alafu kupelekwe kisahani kule cha ndizi mbivu zile, kipelekwe pale na ana wageni wake pale. Alafu akipiga mkono mama yetu huko au shemegi yetu, kidondoke. Sijui kwanza kama amiri wakati atamwacha. Unanitia aibu mbele ya wageni wangu. Na hili neno lilikuwa nastahili yeye kulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mbona hakulisema? Kwa nini unafikiri? Wa innaka la ala khuluqin adhim ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua watu walikuwa wanamshangaa Saidina Umar, wanasema ma bika ya Umar, nahnu na'rifu Umar laqad kana Umar yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa bilisanihi. Sisi tunamjua huyu, alikuwa akiongea upanga unaongea faster kuliko ulimi wake. Huyu tunamjua. Umar alikuwa anaongea upanga zaidi kuliko ulimi. Mbabe mbabe. Kana idha daraba auja wa idha qala asma wa idha masha asra. Wanasema miongoni mwa sifa zake alikuwa jabbarul jahiliya, giant, imlaq. Alikuwa akitembea anakwenda utafikirie anapita nani, asra, haraka haraka, akipiga anaumiza na akisema anasikika. Lakini alipokuwa amemjaza Mtume katika kifua chake, baada ya kumwambia Rasulullah, la anni uhibbuka, nakupenda sana hata kuliko nafsi yangu allati ahmiluha baina jambaya, Mtume alimwambia alana ya Umar kamula imanuka. Haya ndiyo yaliyombadilisha Umar, haya ndiyo yaliyomfanya sasa yale ya zamani yamebadilika, zile akhlaqi za Mtume zile. Huyu ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakamsifu wenye kumsifu, wakasema ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljamaati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi aljui au tanjali anhum ghawashiha juu alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari aba hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti almali ruddiha. Huyu Umar, mpaka watu wana njaa na yeye ni amiri, anaambia si nyinyi tu, hata mimi nina njaa, hatujala na mimi pia sijala.
Katika Amu Ramada ile, tumbo linatoa sauti na lake linatoa sauti. Mkewe anamwambia tupe chochote tukanunue halwa, anasema hakuna. Amiri mzima huna? Anasema ndiyo. Watu wote wana njaa, mpaka mimi pia ninayo njaa. Hivi akhlaqi hizi alizisoma wapi kama si kwa Bwana Mtume Muhammad? Na Mtume tunaambiwa wayasibu batnahu alhajara min aljuu waqad utiya mafatih khazain alardhiya warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabah. Sasa Mtume anawaambia agharat ummukum, agharat ummukum, ameona wivu mama yenu, ameona wivu mama yenu. Yote haya ni kwamba wale wake zake Mtume na Mtume mwenyewe ni masomo wanapewa watakaokuja baadaye. Mwenyezi Mungu atupe wake bora. Ziliposhuka zile aya, walladhina yaknizuna aldhahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum biadhabin alim, wakamuuliza Mtume, ayul mali natakhidhuhu ya Rasulallah, ikiwa mali ya fedha na dhahabu hali ni kama hii, sisi tuweke akiba gani kubwa nzuri itakayokuwa haina hasara? Sikiliza jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawaambia, liyattakhidha ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala al-akhirah. Mambo matatu. Mnauliza mali gani muweke akiba, mtafute kitu gani kizuri muweke. Liyattakhidha ahadukum lisanan dhakiran, mmoja wenu kama anataka jambo la kutafuta aliyeke akiba awe nalo ni huu ulimi. Kila wakati huo unamkumbuka Allah, huu ulimi unamtaja Allah. Sahibi yetu hapa aliyekuja kabla muda mchache, tulikuwa naye haji mwaka juzi, miaka miwili mitatu imepita. Basi alipopiga tu ile la ilaha illa Allah, watu wakazongea. Hebu tusikilizishe kidogo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ulimwengu wote semeni we, waumini wote tuseme we. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wanawake huko semeni. Basi inafurahisha kama ulimi wako kila wakati unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lianna nabiyak sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Mtume alikuwa akimtaja Allah nyakati zake zote, yeye anamtaja Allah na ametufundisha kila pahala. Pahala pake kuna dua yake, kuna sehemu yake. Ukisafiri kuna dua yako. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fi al-ahli wal mal, Allahumma yassir alayna safarana watwi anna bu'da, Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safari wa ka'abati al-manzar fi hizo zote Mtume, kukivuma upepo kuna dua yake, ukiwa juu angani kuna dua yake, ukishuka kuna dua yake, hata ukivaa nguo, hata nguo ikiwa mpya, alhamdulillahi alladhi albasani hadha athawba aljadid warazaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ukila kuna dua yake, ukimaliza kula kuna dua yake, ukienda kwa ajili ya starehe na mke wako, Allahumma jannibni shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Japokuwa sijui kama wengi wanaikumbuka hii dua. Mwalimu Dimoso akasema unatakiwa umwandae. Kwani kumwandaa unafikiria ulete vijiko na kisu katekate? Alafu vile vile ukitaka kujiangalia kwenye kioo, nasema alhamdulillah, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Zote hizi kila wakati wewe unamtaja Allah. Umekaa kama hapa, subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ukimaliza jalsa, zote hizi ni dua kila mpaka ukienda chooni, umemaliza kufanya haja yako, unatoka, Mtume amekufundisha dua asubuhi na jioni. Ulimwengu huu mbaya una mambo, Mtume kakufundisha. Kwa hiyo Mtume anawaambia liyattakhidh ahadukum lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan wa imra'atan au zawjatan, mwanamke mu'minatan. Mali Ni muhimu sana, tunaitaka kila pahali, lakini mwenye mali kama ameipata na hana iman, hana lisana dhakira, hiyo mali ndiyo itakayotumaliza. Yeye atakuwa anaendeshwa na mali hiyo. Sasa tukiwa nayo iwe mikononi, akija hapa amiri akitupa habari za msikiti wetu kuumaliza tu, zikiwa ziko mkononi tunazitoa, ikiwa ziko moyoni hazitoki. Tuwe nayo katika mikono, tumalizie na mambo yetu. Ndio maana akasema wazaujatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala al-ukhra, na apate mtu mke mu'mina ambaye atamsaidia katika jambo lake la akhira. Unajua wengi wetu hapa tuna wake, alhamdulillah, tulivyoomba ruksa au tulivyowaaga wake zetu, tunakwenda jitimai. Wao ndo walikuwa watu wa mwanzo kusema sisi ndio tuliofanya kazi ya kukuandalieni nyinyi. Ikiwa ye hajui maana ya jitimai, utakuwa unamwambia ni kama sawasawa na yule ndege anayeimbiwa au anayepewa pesa wakati hazina maana yoyote kwake. Lazima tufahamu kwamba wanawake wakiwa wazuri ndiyo nyumba zote zinakuwa nzuri, watoto wanakuwa wazuri, maisha yetu yanakuwa wao msaada mkubwa mno. Angalia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Abu Umama anasema mastafada al-abdu al-mu'min ba'da taqwa Allah khairan min zawjatin saliha, hajapatapo mja mumin baada ya taqwa Allah, hajapatapo mtu kheri nyingine nzuri kuliko kumpata mwanamke mzuri, mke bora, hajapatapo. Yani baada ya taqwa Allah kuna kitu kingine zaidi ya imraatu salihah? Mtume anasema la, mastafada alabdu almu'min ba'da taqwa Allah, ambayo ndio sababu ya kuingia peponi wewe, taqwa Allah. Kitu kingine kizuri ukipate, imraatun saliha, ni mke mzuri, ni mwanamke bora. Yupi? Asema idha amartaha ata'atka wa idha nadharta ilaiha sarratka wa idha aqsamta alaiha abarratka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsiha. Akampa sifa hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ukimtizama unafurahi, ukimwamrisha anakusikiliza, na ukiwa mbali naye anakuheshimu wewe na chako. Niaminini ndugu zangu kwamba wapo wake ambao wakiwa waume zao ndo wako katika sehemu kama hizi, wao ndo wamepata nafasi kule ya kufanya maasi na machafu. Wao ndo nafasi yao kubwa, ikiwa yuko mbali na mumewe, anaona hapa ndo nimepata nafasi mimi ya kufanya ya kwangu. Yote ni kwa sababu zile sifa alizozitaja Mtume hawana. Imraatun saliha, fanya fanya basi, yuko jitimai huyu harudi mpaka siku tatu. Ukienda huko unaonyeshwa tabasamu kama lile la wahudumu wa ndege, kumbe unadanganywa. Ulivyokuwa haupo, mambo yalikuwa yameharibika huku nje. Wanawake aina hii ndio wale wenye kuzeesha waume zao kabla siku hazijafika. Unamwona kijana mdogo lakini ameshazeeka, anatembea, una nini baba? Ah, sina kitu. Wife, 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 wife. Wewe huna wife, una knife, anakuchinja, atakumaliza. Ya Rabbi, tujalie tuwe na wife, tusiwe na knife. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tukiondoka hapa tuondoke na fikra vipi tuwabadilishe watoto wetu wa kike, wake zetu, mama zetu, nyumba zetu, majirani zetu, watoto wetu mashuleni na maskulini. Kumeharibika, ni kubaya kutokamana na hizi changamoto ambazo za social media tunazoziona leo. Tukiondoka hapa, kila mmoja aanze na nyumbani kwake na mke wake na watoto wake, ili nia ni kwamba tunatengeza jamii nzuri kwa ajili ya better tomorrow, kesho iliyo nzuri ambayo itakuwa maadili. Tumejitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu kwa kuwatengeza hawa wenye maadili yao ambao ni akina mama, ambao ndio vyombo ambavyo vimehifadhi kila kheri. Bila ya hivyo tutakuwa tunadanganyana. Ndugu yangu Amir, wakati Naomba uje, mimi nataka nimalize kwa dua ya kuwaombea ndugu zangu walio mbele yangu na kujiombea mimi mwenyewe, kwa sababu khatibu au daia ni sawasawa na dobi. Akipelekewa nguo za watu azifue, huwa lengo lake anataka pesa tu, awafurahishe wateja wake, lakini baada ya muda anajikuta kwamba mikono yake yeye ndio imekuwa safi hata kuliko zile nguo za wateja wake. Mimi nafaidika zaidi nikiongea mbele ya ndugu zangu kuliko mnavyofikiria, na hiki kimenipa mimi hamasa kubwa ya kutaka hata kuendelea kuongea tena na tena, lakini wakati wetu hautoshi. Tutanyanyua mikono yetu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maazimio ambayo tutaondoka nayo hapa, tutakayopewa na maamiri wetu. Moja katika qaimatul aulawiyati ni kuzibadilisha nyumba zetu kutoka katika uovu mpaka kwenda katika uzuri, na kutoka katika uzuri kwenda katika uzuri zaidi ya ule tulokuwa nao. Yani tutoke katika sayia ila hasana, na kutoka katika hasana twende katika best, ile level ya imtiaz, yani good, best au excellent kama wanavyosema. Yani tutoke katika hiyo, tusibakie katika sehemu moja, twende katika level ya juu, kwa sababu tumeambiwa hivi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mtume hii ndio ilikuwa polisi yake, akifanya jambo analifanya kwa ubora wa kiwango. Usitosheke na pale mimi hapa hapa pananitosha, hakuna hapa hapa. Anasema idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujumi fata'mu al-mauti fi amrin haqirin kata'mi al-mauti fi amrin adhimin yara al-jubana'u anna al-jubna hazmun wa tilka khadi'atun li tab'i al-la'imi wa kam min 'aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Alikuwa akisema hivyo mshairi mmoja, anasema ukiona unafanya jambo zuri basi usitosheke na hapa hapa juu, hakikisha unakwenda deep. Kama wake zetu ni wazuri, turudi majumbani, tuwabadilishe kutoka katika uzuri ule, twende level ya juu zaidi, tusirudi nyuma. Kutoka jayyid, jayyidun jidda na mumtaz, tunawasomesha watoto kutoka nzuri, nzuri sana, excellent. Kwa hiyo sote hapa daraja hizo tunazo, mimi, wewe, pengine ni jayyid, maelewano na hali za wake zetu, watoto wetu, mabinti zetu ni jayyid. Tutoke tupae jayyidun jidda, tutoke wenye jayyidun jidda twende imtiaz, tutoke, tusirudi kutoka imtiaz rasib, huyu amefeli, ameanguka. Kufeli kwao ni kufeli kwetu sote, na kufeli kwa dini ndo hatuna tena future. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kuliona hilo na kulifanyia kazi. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba, yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana wa furujana min al-fawahish. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن يهتدي. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن يهتدي. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن يهتدي. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح فتيات المسلمات، اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح فتيات المسلمات يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa nabiyyika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir.